Mwenyekiti wa vikundi.
I'm the chair of all the groups.
Kwa hiyo karibuni sana na wakaribisha Ilambambasa.
Welcome and feel at home.
Ndugu wageni rasmi na wana kikundi, kwa kikundi kikao nimekifungua kiko wazi, kwa hiyo tuendelee na maswala yaliyotuleta hapa. Kwa hiyo kikundi, wana kikundi wote pamoja na wageni wetu, kikao kiko wazi, kwa hiyo tuendelee na maswala yaliyotuleta.
I officially open the
Asanteni.
So when we had the village road committee was formed, we sat with the village road committee and we gave it orientation of the road construction work and what should be their role as supervisors of the work.
meeting and we proceed.
Because we agreed that, and it was in the document that the construction should be labor intensive. We shouldn't take a contractor or big machines to construct. People from the community themselves, they should use their labor to construct the road so that the amount which was available for the road could remain to the community to improve the. So from there, we also supported them by providing some hand tools which could be used to make the road, like hoes, like picks, like spades, wheelbarrow, things like that. And from there, then we agreed on selection of people who could be involved in constructing the road, which we call cash for work people. But during the selection, we had a challenge because last year and this year, the climate was not very favorable for agricultural production. So most of the households were expected less than they used to harvest. So we could say most of them were food insecure. So most of people would like to get a cash work so that they could get some money to purchase food from elsewhere. So they say almost everybody in the village can participate. So we say, okay. So almost all of them participated. So we started by setting the road, but that is a bit of technical work. So we involved the district technician plus the road committee of 10 people. They marked where the road should pass. This road is going up to over 9 kilometers, but we say according to the funding we have, etc., we should start with about 3.5 to 4 kilometers. Then after setting, the other work which was done under Cash for Work scheme was the clearing, removing of the tree stumps, etc. And from there, it was during the dry season. And some portion of soil here, during the dry season, they dry to the extent that you can't dig by hand hoe, etc. So those portions we say we might need to hire a grader, but some other portions which had the house we are here, this is the collection center. This is a collection and selling center. Yeah, actually they said today we are receiving our visitors today, but actually it is intended as a collection and selling center for
So what do you give? What do they give?
Yeah, we agreed that they have to contribute to the construction of this. All the materials which are locally available, like mud bricks, etc., in the construction of the whole house, it was for the groups to contribute. And we contributed the roofing material.
And the door.
Roofing material plus the door. That is all. But they erected the walls, they make the mud bricks, erected the walls, etc. Once the structure is completed, then we come in, we bring the corrugated iron sheets and the doors.
Tarehe 18 mwezi wa 9 2010 tukiwa na wanachama wapatao 150
We started last year, and in total of us, we were 150 people.
wakiwemo wanawake 87 na wanaume 63
87 women and 63 men.
waliojiunga pamoja kwa ajili ya kuendesha ufugaji huo. Kikundi hiki cha ufugaji wa kuku wa kienyeji kilikuwa na jumla ya vikundi vidogo vidogo vinne ambavyo ni Lenata na fedha wanazoziweka.
So the 150 people are divided into four other small groups.
Apart of keeping chicken, we also formed, also these groups adopted a money lending project. Silk.
Pia kupitia kikundi
Saving internal lending community.
Saving internal lending, yeah.
tumefanikiwa kufadhiliwa mradi wa barabara ambao ni ufadhili wa shirika la Oxfam ili kurahisisha.
It is because of this group we have been able to be considered by Oxfam to get an additional project The road construction.
Ili kurahisisha uchukuzi na usafirishaji katika kijiji. Pamoja na mradi huo wa barabara, pia kikundi kimefadhiliwa ujenzi wa banda la kuku kwa ajili ya kuuzia.
Not only the road construction was supported to us by Oxfam, but also the construction of the collection center.
Matatizo ya vikundi. Kikundi kimekuwa kikikabiliwa na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakichangia kukwamisha ufanisi mzuri katika vikundi. Matatizo hayo ni wanachama kutopata mafunzo ya kutosha kuhusu
Challenges: we don't feel that we are adequately trained.
kutotembelewa mara kwa mara na wataalamu ili kupewa mwongozo na mapendekezo ya ushauri.
We would like to be visited almost every week, but we get visitors very shortly.
Maoni na mapendekezo ya wanakikundi. Wanakikundi wamependekeza na kuonea yafuatayo: kukamilisha kwa mradi wa barabara ulioanzishwa kwa kujenga daraja
Way forward, we shall finish the road construction,
sehemu ya bwawa pamoja na uwekaji moram,
especially at the culvert where the dam was broken.
kuimarisha barabara na kufanya iwe na kiwango cha ubora, kutoa mafunzo, semina na warsha kwa wanakikundi ili wawe.
More training to our group members so that they become competent.
Mbili, zipangwe ziara kwa wanakikundi kutembelea vikundi vingine kuona wanavyojiendesha.
We would like to visit other peer groups outside our community to learn what they're doing.
Tano, pawepo na sanduku la friji ndogo kwa ajili ya kuhifadhi dawa ya chanjo ya ndui.
We need a small refrigerator where we shall keep our vaccines within our community.
Apart of keeping chicken, we also formed, also these groups adopted a money lending project.
Silk.
Pia kupitia kikundi
Saving Internal Lending Community.
Saving internal lending, yeah.
tumefanikiwa kufadhiliwa kufadhiliwa mradi wa barabara ambao ni ufadhili wa shirika la Oxfam
It is because of this group we have been able to be considered by Oxfam to get an additional project, the road construction.
ili kurahisisha uchukuzi na usafirishaji katika kijiji. Pamoja na mradi huo wa barabara, pia kikundi kimefadhiliwa ujenzi wa banda la kuku kwa ajili ya kuuzia.
Not only the road construction was supported to us by Oxfam, but also the construction of the collection center.
Matatizo ya vikundi. Kikundi kimekuwa kikikabiliwa na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakichangia kukwamisha ufanisi mzuri katika vikundi. Matatizo hayo ni wanachama kutopata mafunzo ya kutosha kuhusu
Challenges: we don't feel that we are adequately trained.
kutotembelewa mara kwa mara na wataalamu ili kupewa mwongozo na mapendekezo ya ushauri.
We would like to be visited almost every week, but we get visitors very shortly.
Maoni na mapendekezo ya wanakikundi. Wanakikundi wamependekeza na kuonea yafuatayo: kukamilisha kwa mradi wa barabara ulioanzishwa kwa kujenga daraja
Way forward, we shall finish the road construction,
sehemu ya bwawa pamoja na uwekaji moram,
especially at the culvert where the dam was broken.
kuimarisha barabara na kufanya iwe na kiwango cha ubora, kutoa mafunzo, semina na warsha kwa wanakikundi ili wawe.
More training to our group members so that they become competent.
Mbili, zipangwe ziara kwa wanakikundi kutembelea vikundi vingine kuona wanavyojiendesha.
We would like to visit other peer groups outside our community to learn what they're doing.
Tano, pawepo na sanduku la friji ndogo kwa ajili ya kuhifadhi dawa ya chanjo ya ndui.
We need a small refrigerator where we shall keep our vaccines within our community.
Tuweze kumalizia haraka iwezekanavyo, isije tena tukaingia kwenye masika bila kukamilisha hili barabara.
The road should finish before the rain season, before the next rain season.
Kwa maana hiyo hata kuku wetu hata kama tutawafuka zaidi ya 3,000, ina maana watakosa sehemu ya kuwauzia kwa ajili ya mawasiliano, barabara bado mbovu.
It's important that we finish that part of the road so that even the numbers of chicken which are increasing should be disposed.
Na hata mayai vile vile wanayokiri wana kikundi kwamba huwa wanauza mengine wanakula, si kweli, kwa sababu hatuna sehemu ya kuweza kuuza mayai kwa maana barabara letu halijaimarika.
Selling of eggs is not by sending, it's only if somebody comes in our village and buy.
Tuna sehemu moja korofi ambako sehemu ya bwawa pale panahitajika pale yawekwe makalabati ya uhakika kiasi kwamba ili magari yaweze kupitika masika na kiangazi.
So that portion where the dam has been destroyed, that's the portion where we're going to fix there, and then the market will be open.